Wanafanya huduma gani au shughuli gani kwenye hili kundi? Wanapita pita tu hivi. Ninyi wengine ambao mmepita pita, hamna shughuli yoyote mnayoifanya kwenye kundi hili?
Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa lugha ya mbinguni anasemaga watoto wangu ikilitwa sikabate. Kwa hivyo kazi ninayoifanya mimi niko na fedha.
Yudas.
Yeah, kwa hiyo mimi ndio financial minister wa hii kundi. So chochote ulicho nacho kitafika kwako. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Richard Jamari, jina maarufu Jesus Lady. Naishi Maryland pale Baltimore. Mimi pia ni mwanamemba wa kundi hili la WCW Ministry. Pia katika kazi yangu kwenye kundi hili mimi ni katibu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nimeoa, nina mke na mtoto mmoja.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Yes, naitwa Shukuru Olubato. Lakini jina limeenda sana ni la Missionary Shukuru, sababu ndilo jina ambalo nimetembea nalo sana. Amen. Watu wamenijua kwa jina hilo kwa sababu ni jina ambalo limeanza kunifanya kusimama mbele za watu. Kwa hiyo na mimi nimetokea pale Louisville, Kentucky. Nina mke na watoto wawili, wote wa kiume. Mniombee Mungu bei za kuoesha zisiendelee kupanda, maana hao wa kiume hao sijui kama huko mbeleni tutatoa madola ngapi ngapi, bei zisipande. Haleluya. Yes, kwa bahati mbaya mambo yamekuwa mengi, shida za misiba. Kwa hiyo imeshindikana kuja na familia. Wiki iliyopita siku ya Jumamosi tulimzika babu ambaye alimzaa baba yangu mkwe. Kwa hiyo mke wangu amebaki kwa sababu hiyo, ndio maana nilikuja mwenyewe. Sitembeagi mwenyewe mimi, au majamaa wanaringaringa wanafikiri ni wao tu. Na mke jamani, msiangalie angalie kupendeza huku, kuna ambaye tayari ameshamaliza. Haleluya. Kwenye kundi hili mimi ni kiongozi msaidizi na huu ni mwaka wangu wa kwanza katika nafasi hiyo. Kwa wale ambao tumeshirikiana kwenye mikutano hii wanajua mara kwa mara nilikuwa najitambulisha kama Bwana Fedha. Kwa hiyo mabadiliko yamefanyika, nimekuwa kiongozi msaidizi kwenye kundi hili. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata makofi kweli. Sijipigie basi. Haleluya. Kweli mnatupongeza kidogo kidogo. Kwa majina naitwa Gaston Sangwa, ambao tumeanza nao. Najua leo mmeona mabadiliko kidogo. Haleluya. Ni kwamba nimeitumikia WCW muda mrefu na mara zote nilikuwa nasimama kama kiongozi. Nimekuwa kiongozi wa WCW miaka 5. Bwana Yesu asifiwe. Ikabidi kuna nisiwe mchoyo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akafungua, sasa hivi ni front. Na kwenye kundi hili mimi ndio mshauri, ni mshauri kwa yale yote mazuri mnayoyaona na yale ambayo Bwana anapenda tuyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Nina mshauri mwingine yule hata kama hakujitambulisha, yuko upande wa malineti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule naye tuko naye kwa ajili ya kuendesha, na wewe ambao upo hapa ni mshauri pia. Lakini nimeoa, sio single, nina mke na nina watoto wawili. Leo huyu anasema sijui mamali atapanda, mamali atapanda. Mimi mwambie anzaje kwangu alete mali mapema.
Ili wakule kule. Bwana Yesu asifiwe. Nina Wamasai wawili pale nyumbani. Sikuja na mke wangu kwa sababu mimi natoka mbali. Haleluya. Na isingewezekana aje kwa sababu ya nini? Wana safari ya kwenda somewhere na jinsi ya kuja kwenda kwenye mkutano mwingine wiki ijayo. So asingekuja. Mimi pale ni senior pastor wa kanisa la Agape Family Pentecost Church. Lakini tuko hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu na Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, mbona tumakofi tudogo sana? Asante sana. Oh. Najua wengi wenu mnanifahamu. Majina naitwa Rashidi Kaipe. Hayo ndio majina yangu. Ila wengi mnanifahamu kwa jina la Kristo Safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile mimi ndo kiongozi wa kundi hili kwa muda huu. Kwa miaka hiyo mitano au misita iliyopita hapo nyuma, mimi nilikuwa kama katibu mkuu wa kundi hili, ila mabadiliko yalipofanyika, basi Mungu akatupa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa huduma zingine, mimi pia ni mchungaji wa kanisa la Agape Free Methodist pale Salem, Virginia, ila kwa sababu ya masuala mengine ya elimu, basi nimeweza kuwa mgeni kwenye mji wa Ohio, Toledo, ndio mahali ninapoishi kwa sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa na tuna watoto watatu. Mungu awabariki. Sasa mimi nitaomba mushike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kundi hili lina shughuli kubwa sana. Shughuli kuu ambayo tuko nayo ni tuna chuo cha Biblia, na chuo hicho kina milango miwili. Mlango wa kwanza tunatoa diploma na mlango wa pili tunatoa degree, associate degree, sorry. Kwa hiyo masomo yanafanyika kwa lugha ya Kiswahili online, na mlango wa kwanza wanafunzi wanasoma bure, ina maana diploma wanasoma kwa bure, na hatua ya pili wanafunzi wanasoma bure, ila unaandikwa kwa pesa ili uwe na juhudi ya kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo milango iko wazi, muda bado upo, na mkiona kama mwaka huu hatukufanya graduation kama tulivyozoea, ni kwa sababu tunaandaa wanafunzi wawe wengi zaidi na muda bado upo, ila naamini kwamba mwakani tutakuwa na hafla kubwa sana ya graduation na wanafunzi wengi kwa ajili ya masomo ya teolojia. Mungu awabariki. Amen. Asante sana.
Haleluya. Basi tunaendelea na ratiba nyingine. Angalia pochi yako, angalia pochi yako. Kama umesahau kwenye gari basi unaweza ukaruka haraka uifuate. Naomba Mashemas, sogeza vile vyombo vya sadaka hapa na tumtolee Mungu, tumtolee Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Kijana Kenda zuko. Haya, tupe wimbo mmoja kama utakuwa wa ngoma sawa, maana mtumishi Alonda anapendaga ngoma sana. Ili tumtolee Mungu. Na ukiwa unaimba angalau unaangalia msimamizi. Upako usiwe mwingi sana. Maana wengi wakiimba na upako macho wanafunga, anashindwa kujua kama na muda unaendaje. Amen. Basi tufungue pochi zetu tumtolee Mungu. Mic hizi hapa naona afadhali.
Piga kayamba karibuni. Piga kayamba karibuni. Tunaenda na namba 16 kwenye nyimbo za Bwana. Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nalinganya
Becha tata wane bibyo byose ubiwabombile yamagesha matala mobe mangae machie mosema misi yose na oanya awetensoshie obensoshi obensoshie.
Tusimame, tusimame, tusimame.